Yes, anaitwa Rajabu Abdul Kahali, maarufu kama Harmonize ni jina ambalo analitumia kwa ajili ya kujipatia ugali na vitu kama hivyo, lakini pia mashabiki wamekuwa wakimpa majina mengi, wengine wanamuita Jeshi, wengine wanamuita Bakhresa, na majina mengine mengineo mengi sana. So wengine wanamuita Tembo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akimpa cheo kwa vile ambavyo yeye anaona anastahili. Wengine wanamuona ni mfalme mpya wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa siku ya jana, na watu wengi wameonekana kumuishi pale na kumtakia heri na fanaka katika siku yake kubwa kabisa, siku yake special maalum kabisa ya yeye kuzaliwa. Lakini moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo Harmonize ameweza kuvidhibitisha ama kuvizungumza, ametaka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na watu wasiojiweza ikiwemo vilema, mayatima, wamama wajane na vitu kama hivyo, wale watu wote ambao wana mahitaji maalum. Kupitia siku yake ya kuzaliwa, Harmonize ameamua kusherehekea nao kwa pamoja, na ameitenga siku maalum ambayo itakuwa tarehe 20 ya mwezi wa 3 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na amesema atafurahi ama ataenjoy sana akijumuika nao na vitu kama hizo, na ametenga siku hiyo kujumuika na watu kama hao kwa sababu imekuwa ni mara chache sana kwa watu kuweza kuwakumbuka, na amesema anataka afanye nao tabasamu kwa pamoja na vitu kama hivyo, na ameahidi kuchangia zaidi ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuhakikisha wanapata furaha watu wale. Lakini pia amewaalika watu wengi, of course kutakuwa na performance pale, mastaa kadha wa kadha watakuwepo pale na vitu kama hivyo, yeye mwenyewe atakuwepo na yeyote yule, iwe Mtanzania ambaye atakuwa yuko interested na hili jambo, basi ziliwekwa namba pale za kuweza kuchangia kiasi chochote kuanzia shilingi 1,000 tu, kuweza kuhakikisha basi tunafanya tamasha lile ambalo linaitwa Harmonize One Love Concert, ambapo pale hakuna dressing code pale, yani mtu atakuja na nguo yeyote, mtu atavaa vyovyote vile, ili mradi tu uende kuchangia chochote kile ambacho uko nacho. Kama una nguo, una furniture, una pesa, una chakula, una nini na ni cha aina yoyote kile unaweza kuchangia. Ni jukumu letu wa Tanzania pia, na ni utamaduni wetu kuweza kupendana na kuonyeshana upendo, amani, upendo na vitu kama hivyo ndivyo ambavyo tumejaliwa. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambazo ameweza kufanya Harmonize kwa kuweza kuwakumbuka watu wenye mahitaji, na nikaona sio mbaya kuja kushare na wewe, na wewe kuja kufahamu pia na utoe mawazo yako kuhusiana na hiki. Je, wewe una kipi cha kuzungumza ama una kipi cha kumwambia Harmonize kutokana na hichi kitu kikubwa ambacho anaenda kukifanya? Hii ni Bongo Trend TV, bonyeza subscribe kama bado, lakini kama tayari basi utakuwa umefanya poa sana, kwa maana utakuwa unapata habari zote na matukio ndani ya Bongo Tanzania.